kwa sababu wengi walio kati yao nataka kuona wananufaika vipi kuliko taifa linanufaika vipi. Kwa hiyo muda si mrefu nitafafanua inawezekanaje na imewezekanaje mtu kukaa bila malaria na mengineyo akiwa na afya bora na anafanya shughuli zake zote bila kula au kutumia ARV. Ushauri wangu barani Afrika, tujiulize tumetoka wapi, tupo wapi, tunaelekea wapi? Tukitarajia na tukitegemea, tuendelee kutarajia, tuendelee kusaidiwa, tutaendelea kudharauliwa na tutaendelea kuambiwa maneno hastahiki kuambiwa mtu mwenye matumizi bora ya akili au matumizi sahihi ya akili. Hastahiki kufanya hivyo. Ninachotaka kukwambia, 4A9 ni jawabu tosha. 4A9 ni suluhisho tosha. 4A9 ni mbadala tosha, na tuko tayari kudhihirisha hilo na kulithibitisha hilo. Iwe ni mahaba yako unapenda karanga, au iwe ni mahaba yako unapenda jugumawe, au iwe ni mahaba yako unapenda mashudu, au iwe ni mahaba yako unapenda ARV. Utachagua njia bora ni ipi. Lakini ndani ya Tanzania hakuna mazuzu tu. Kauli hii hakuna mazuzu tu ndo ile ilimshtua au ikamwambia rafiki yangu, akanambia, Msigwa, kauli zako kali. Hapana, ni kupokea tu. Kama alivyosema Juma Balo, jicho halilaumiwi kutazama. Mtazamo wako unaweza ukawa hivyo, lakini tunachotaka kudhihirisha kuwa baadhi ya Watanzania wana maarifa ya kutosha ya kuwafanya ndugu zao wawe salama na waepukane na changamoto hizo. Jana nilikutana na dada yangu, tunatoka mkoa mmoja, kanambia kaka, na ndio madhara ya uongo, lakini yeye ni mwanamke, akisema